Wakulima wa kijiji cha Narasha huko Naivasha wanakadiria hasara baada ya mifugo yao kuuliwa na chui. Ni kisa cha pili kuwakumba katika kipindi cha wiki moja sasa. Ni chui ambaye alilishambulia zizi walimokuwa na kuwaua kondoo 43 huku kadhaa wakipata majeraha. Kulingana na wenyeji, mnyama huyo alivamia mifugo yao usiku wa manane katika boma la ajuza mmoja miaka 80, wakihofia kutoka nje kusaidia ili wasishambuliwe.
Wakati hii mama alitoka nje, hata karibu ya kukulia hapa na ana tosha ya kumulika. Kwa hivyo sasa tunataka ile kitu mimi nataka mbuzi yangu alipwe.
Sasa wenyeji wametoa makataa ya siku moja kwa shirika la hifadhi la wanyamapori nchini KWS kuwakamata wanyama mwitu katika eneo hilo, la sivyo wachukue hatua mikononi mwao.
Na hiyo mambo mimi nataka hiyo watu wa KWS asukume hiyo jambo, na nyinyi watu wa magazeti apige mbele, tuone wale tunategemea hatua ile anaweza kuchukua.
Wenyeji wametuhadithia kuwa mifugo ndiyo pato lao kuu eneo hilo na wameapa kuilinda iwapo mamlaka itashindwa kuingilia kati. Hiki ni kisa cha pili kutokea baada ya kile cha mtaa wa Milimani eneo la Gilgil wiki jana, ambapo kondoo 24 pia waliuawa.